Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante. Sasa tunakwenda kwa Dr. Leonard Madaraka, jiandae Mheshimiwa Balozi Mulamula.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa hii kuweza kuchangia hii na kushukuru kwa hilo. Lakini pili, ningependa kumpongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuliongoza taifa hili vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, tatu, ningependa kuwapongeza mawaziri wote waliofanikiwa kuhudhuria katika vikao vyetu vya Kamati ya Kudumu ya Sheria Ndogo, kwani kwa kufanya hivyo wamekuja kujadili dosari mbalimbali ambazo tumeziona katika sheria ambazo wamekasimiwa kuzitengeneza na bunge lako hili. Dosari hizi kwa kweli huwa zinakwamisha utekelezaji wa sheria mama au zinaleta usumbufu katika utekelezaji wa sheria hizi kwa wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika sheria ndogo hizi huwa kuna majedwali mbalimbali ambayo hukusanya taarifa mbalimbali ambazo ziko kwa wingi na ambazo zinahusisha mambo yanayofanana. Na dosari katika majedwali haya huwa yanaathiri sana au kwa kiasi kikubwa utekelezaji wa sheria hizo ambazo huwa zimetungwa kutokana na sheria mama, na kama nilivyosema awali zinaleta usumbufu mkubwa katika utekelezaji wake. Mheshimiwa Naibu Spika, nitatoa mifano ya majedwali mawili. Kwanza nitaanzia kanuni za usafirishaji wa mazao ya misitu kuingia ndani ya nchi na kutoka nje ya nchi ambazo ni tangazo la serikali namba 266 iliyotolewa tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka huu. Mheshimiwa Naibu Spika, lengo la kanuni hizi ilikuwa ni utekelezaji wa sheria za misitu sura namba 323 ambayo katika hizo tunapatia mapato ambayo yanachangia katika uendeshaji wa kila siku wa serikali na taifa hili. Mheshimiwa Naibu Spika, katika jedwali hilo kuna vituo vya kuingia na kutoka nchini kwa mazao ya misitu. Sasa ukiangalia njia mbalimbali za kutokea nje ya nchi ambazo ni njia za usafiri, utaona kila aina ya usafiri aidha imewekewa au kuna nyingine hazikuwekewa. Nitapitia moja moja. Tukianza na barabara. Katika njia ya barabara, kanuni hizi zimetoa vituo vya kutosha ambavyo vinaweza kutumika katika kukagua bidhaa hizo. Lakini tukienda kwenye usafiri kwa njia ya reli, vituo ambavyo vimetolewa ni Moshi, Arusha, Tunduma na Kae Junction 2. Sasa unaona dhahiri kwamba kuna vituo vingine ambavyo vinahusisha mazao kutoka nje ya nchi ambavyo havikuwekwa. Hivyo kutokuwemo katika vituo hivyo aidha kutaleta usumbufu kwa wananchi kwamba wakifika katika vituo hivyo itabidi wasafiri umbali mkubwa kwenda kwenye vituo vingine ambavyo vinaweza kusababisha ukaguzi wa mazao hayo, kitu ambacho ni usumbufu. Kwa hiyo hili imebidi kamati yetu imeshauri lirekebishwe, na tungeomba wabunge mtunge mkono ili dosari hiyo iweze kusahihishwa. Katika usafiri wa njia ya maji ambayo unahusisha bandari, katika bandari za Hindi, bandari ya bahari ya Hindi, vituo vimewekwa vya kutosha kutoka kaskazini hadi kusini. Vile vile katika ziwa Tanganyika ambapo vile vile ni mpaka kati ya nchi yetu na nchi zingine, vituo vimewekwa. Lakini ukiangalia ziwa Victoria ambalo tunapakana nalo katika nchi mbili, hakuna kituo ambacho kimewekwa kwa kusafirisha mazao hayo. Hivyo basi ina maana wananchi wakitaka kusafirisha mazao yao ya misitu nje ya nchi kwa njia ya maji, usafiri ambao unajulikana ulimwenguni kwamba ndio usafiri wa rahisi kabisa, hakuna vituo.
Kwa hiyo inabidi huyo mwananchi asafiri kwenda katika vituo ambavyo vinaruhusiwa, kitu ambacho ni usumbufu mkubwa, wakati ambapo vingeweza kuweka vituo katika njia hizo za usafiri wa maji katika ziwa Victoria na ikaweza kurahisisha jukumu hilo. Pia katika ziwa Nyasa hakuna kituo ambacho kimewekwa, na wakati ziwa hilo ni mpaka kati yetu na nchi ya jirani. Kwa hiyo kwa kukosekana kwa vituo hivyo, mazao ya miti kuingia au kutoka kupitia ziwa hilo inakuwa ni usumbufu au inamuongezea gharama huyo mtumiaji wa usafiri huo. Usafiri wa anga. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile katika usafiri wa anga ambao husababishwa kupitia viwanja vya ndege, hakuna kituo hata kimoja ambacho kimewekwa kwa ukaguzi wa mazao hao. Hiyo nayo inaleta usumbufu, kwani ina maana kwamba unaweza kupata usumbufu mkubwa ukiwa pale wakati ambapo ukaguzi huo ungeweza kufanyika pale, kwani inafahamika kabisa kwamba ule ni mpaka ambao unaweza kutumika katika kusafirishia mazao hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, mfano mwingine unatokana na majedwali ambayo yametengenezwa katika kanuni ya The Law School of Tanzania Admission, Fees and Conduct of Practical Legal Training, kanuni za mwaka 2022. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kanuni hizo ukiangalia majedwali pale hakuna fomu maalum ya itakayotumika katika maombi kulingana na kanuni ambayo imetengenezwa, kanuni namba 4. Huu ni usumbufu mkubwa, kwani unaweza ukakuta kwamba katika maombi yale muombaji akashindwa kuweka vitu ambavyo vinatakiwa, ambayo kileta usumbufu katika udahili wake. Lakini vile vile katika kanuni hizo hizo ukiangalia jedwali la ada limetumia maneno ambayo hawakutoa maana yake, ambayo yanaweza kuleta mkanganyiko mkubwa. Kwa mfano, wametumia neno Tanzanian student bila kueleza maana yake. Katika uchambuzi wetu tumeona hili neno linaweza kuleta usumbufu kidogo, kwamba je, linamaanisha ni raia wa Tanzania au linamaanisha ni mtu aliyesomea Tanzania au vinginevyo. Sasa hiyo ili isiweze kuleta huo mkanganyiko katika hayo mambo, tulikuwa tumeazimia kwamba maneno ambayo yanaweza kuleta utata katika matumizi yake yaweze kutolewa tafsiri katika kanuni ili kuwafanya watumiaji waweze kuyatumia vizuri. Vile vile ikiambatana na hiyo, vile vile kuna neno non-Tanzanian student ambayo katika uchambuzi wetu tuliona kwamba linaweza kutafsiriwa kwamba ni mwanafunzi ambaye hakusomea Tanzania. Anaweza kuwa ni Mtanzania ndiyo, lakini hakusomea Tanzania na akaambia wewe ni non-Tanzanian student. Kwa hiyo tukasema hii tafsiri zitolewe ili mkanganyiko huu usiwepo kabisa katika kanuni hizi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika jedwali la kwanza vile vile ya kanuni hizo zimewekwa ada mbalimbali ambazo zinatumika katika chuo hicho, lakini unaona ada ya maombi ya kujiunga haina fomu wakati ambapo imeainishwa kule ndani na inaweza kuleta usumbufu. Katika jedwali hilo hilo vile vile imeonyeshwa changamoto ya kuomba ada kwa wanasheria wasaidizi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia katika sheria mama ambayo ni The Law School of Tanzania Act sura ya 425 katika kifungu cha pili kinatamka waziwazi kwamba sheria hiyo inatumika kwa wanasheria tu. Sasa ukikuta kwenye jedwali wameweka ada za wanasheria wasaidizi wakati sheria mama inadai sheria hiyo itumike kwa wanasheria tu wenye shahada, ina maana kwamba kanuni hizi zimevuka mipaka yake na kufanya kitu ambacho hakiruhusiwi. Hivyo inabidi ifanyiwe marekebisho ya kuweza kuondoa kasoro hiyo.
Jambo lingine ambalo tumeliona waziwazi ni kutohuishwa kwa majedwali kwa wakati. Katika jedwali hilo hilo ambalo lilikuwa linahusu ada, kuna ada ya mapitio yanayofanywa na NACTE, taasisi ambayo haipo kisheria sasa hivi na imebadilishwa. Hivyo uhuishwaji wa majedwali haya ni muhimu kwa wakati ili yasilete usumbufu katika utekelezaji wake. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mchango huo wa majedwali tulikuwa tumeazimia kwamba jedwali hizi zirekebishwe kwa wakati ili tuweze kupata utekelezaji mzuri wa sheria hizi kama ambavyo Bunge liliazimia kwenye kutunga sheria mama. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.
Asante.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.